Kwa moja ni kutoka ndani ya kijiji hiki cha Bugere kinachopatikana wilayani Karatu mkoani Arusha. Kilichotufikisha hapa ni mzozano na mvutano unaoendelea baina ya wakazi wenyeji wa kijiji hiki cha Bugere pamoja na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara.
Hata na watu wetu wana makosa. Je, nani aliweka?
Hii ni moja ya alama ya mpaka namba 2. Na tumedokeza kwamba zipo alama tatu hapa zikienda kwa awamu zake, na pengine miongoni mwa alama ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wakazi wenyeji wa eneo hili ni alama hii ambao wao wameita punda milia.
Tulikubaliana kweli kwamba maridhiano ni ile beacon ya miti, lakini leo tunaambiwa ni ile ya pundamilia, na kesho inawezekana tutasogelewa, hatuna tena nafasi wala thamani.
Baadaye mgogoro ulikuja kwenye hii ya zebra sasa. Hii ambayo imesogezwa ndani ya kijiji. Kama hii iliyosogezwa ndani ya kijiji hamna. Kwa hizi zingine zote ni huru, hatuna mgogoro tena na mali asili.
Na kila siku au kila kipindi unapoweka mpaka huu, mazungumzo yao ni ramani, mazungumzo yao ni GPS. Sasa sijajua hiyo GPS na ramani ya mpaka tatu tofauti ni ya wapi.
Kutokana na mvutano huu basi baina ya wakazi wenyeji wa kijiji hiki cha Bugere na hifadhi hii ya taifa ya Ziwa Manyara, naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja, mguu kwa mguu, kichaka kwa kichaka, shamba kwa shamba, pori kwa pori, anafika hapa. Lakini kabla hajatoa maelekezo ya serikali, anaanza kuwapiga shule wakazi wenyeji wa eneo hili la kijiji cha Bugere.
Unajua kuna maamuzi mnaweza mkakaa mko mezani mkaambiwa hifadhi iheshimiwe, wananchi waliovamia wafukuzwe, na ndio yalikuwa maamuzi ya baraza la mawaziri. Mnanielewa vizuri? Kamati ilivyokuja huku chini imekuta kaya zaidi ya 300 ziko huku zishaingia kwenye ramani ya hifadhi. Ndo wakasema basi maridhiano, tuangalie mapendekezo ya kumpelekea Mheshimiwa Rais, ndo vigingi hivi vikawekwa.
Upana ambao kwa mita zinazoshindaniwa na wananchi kwa ya 2011 na 2017 ni eneo ndogo sana. Na mimi nafikiri busara itumike kama nilivyosema awali kwamba serikali ione kama ni maridhiano ambao kwenye eneo fupi kiasi hicho tulifikia. Nafikiri busara itumike tuone namna ipi nzuri zaidi.
Mimi ni waombe tu, na hii ndo kauli ya serikali, kwa wale ambao tumeweka beacon wakaingia, badala ya kuwaondoa, mnanisikiliza vizuri? Badala ya kuwaondoa, serikali iwalipe fidia. Mnanisikia vizuri? Serikali iangalie namna ya kuwalipa fidia hizi nyumba ambazo ziko ndani, walipwe fidia ili hawa wananchi tuwatambue kwa uthamani wao kwamba ni wananchi waliokuwa wanapata mahitaji yao katika eneo hili.
Ili eneo ndilo linalosaidia katika kusafisha hewa. Ni eneo lenye msitu mkubwa lililofunga vizuri kabisa, ambalo wewe unapokuwa nje ya maeneo haya unapata hiyo hewa safi kutokana na ile eneo. Lakini maeneo mengine yote ya upande wa chini kuelekea Mto wa Mbu, Karatu na maeneo wanategemea maji yanayotoka kwenye huu msitu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.